Of course Tanzania imezizima bro, na moja kati ya story kubwa ambazo zina trend sasa hivi ni pamoja na nyinyi kuondoka kwenye lebo ambayo ilikuwa ikisimamia kazi zenu na lebo ambayo pengine ndio ilikuwa ni chachu pia ya baadhi ya watu wengi kuwafahamu kwa kina zaidi. Watu wengi bado wako dilema kutamani kufahamu pengine sosi. Kuna nini ambacho pengine ilikuwa ni sosi ambayo ilipelekea nyinyi kuamua uamuzi huo kwa pamoja na kufikia stage pia ya kuandika mpaka ujumbe ambao ni the same message kwa pamoja?
Sababu kubwa hasa ni kutaka tu kubadilisha mfumo wa biashara kidogo, tuangalie upande mwingine,
Mm.
kivingine biashara yetu ya muziki itakuwaje ama itafikia wapi, ikiwa namaanisha kwamba sana sana ni tunataka kujisimamia wenyewe.
Okay.
Ya, sana sana tunataka kujisimamia wenyewe, tufanye project zetu wenyewe, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu anatusaidia, tunapata riski mbili tatu hapa na pale kwenye biashara zetu ambazo hazihusiani na muziki. Kwa hiyo inatuwezesha kuweza yani tutakuwa tuna shoot videos wenyewe, tutakuwa tunafanya project zetu kwa pesa zetu wenyewe, mpaka pale labda pengine atakapotokea mtu ambao tutakubaliana naye kufanya naye biashara, kwa sababu sisi ni wafanya biashara, hatuwezi kujua mbele yetu kuna nini.
Mm. Yeah.
Umeona, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anajua, lakini sababu ndio hiyo sasa. So ni kutaka tu kuangalia biashara kivingine vingine itakuwa vipi, muziki wetu utafika vipi.
Yeah.
Ali Kiba ni mtu muhimu sana kwetu, namheshimu sana, ametuonyesha kwa Watanzania, japokuwa wengine si tulikuwepo, lakini amewathibitishia zaidi zaidi kwamba wao wenyewe mlikuwa mnamsikia tu KILLY KILLY, huyu ndio KILLY sasa, unajua zile ya.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu muhimu, ametusogeza, tumefika mpaka hapa tulipo.
Mm.
Tukaona kwa busara na hekima pia, hata tukitaka kumove lazima tumpe taarifa, tukampa taarifa, tukamfuata yani peacefully, kwa sababu si hatuna ugomvi, hatujawahi kugombana naye, wala sio yani hamna ubaya wowote.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa pia inawezekana kumfuata fresh tu, tukaongea tukamfuata, yani hivyo tukamaliza fresh.
Yeah.
Umesema kwamba sasa hivi mtakuwa radhi kujisimamia kazi zenu nyinyi wenyewe kwa maana ya kushoot videos na kadhalika na mambo yote kwenda, lakini mpaka pale ambapo mtapata pengine labda management mpya kwa mujibu wa ulichokizungumza. Pengine labda kama umeweza kutoa kwamba pengine atatokea management mpya, maana yake ni kwamba mtaweza kujisimamia kwa kipindi fulani na mtakaribisha pia fursa ya management nyingine, na wakati ambao tayari mlikuwa na management ya awali, pengine kuna weaknesses ambazo zilitokea na zikawa ni chachu pia ya kuwapush nyinyi kuondoka Kings Music.
Yeah. Sitaki kuzungumza hata kama pengine kuna weakness ama kuna of course sisi ni binadamu sawa.
Mm.
Hamna binadamu ambaye yuko sawa 100%. Sijawahi kumuona, Mungu hajamuumbaga huyo mtu bado.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo hata mimi pia nina mapungufu, mtu yoyote, hata wewe hapo una mapungufu yako ambayo unayajua mwenyewe, ama unaweza wewe usiyajue, ila watu ambao wamekuzunguka wakajua.
Mm. Mm.
Lakini hakukuwa na mapungufu wala hakukuwa na kitu chochote, ila ni maamuzi tu. Sometimes binadamu anakuwaga na maamuzi binafsi ambayo waga hataki kuingiliwa na mtu yoyote yule, sema tu anakuwa anapokea ushauri kutoka sehemu yoyote, ushauri, then anakaa mwenyewe anatafakari, anatumia ushauri ambao amepewa na watu hivi na hivi, atajua mwenyewe atajaji vipi kichwani mwake, then anakuja kufanya maamuzi.
Mm. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tuliamua wenyewe kwa binafsi yetu, tulikuwa na akili zetu timamu, hatukuwa tumelewa labda, hapana, wala hatujashawishiwa na mtu yoyote.
Okay. Mm.
Si watu wazima kwanza, yani kabla ya yote ufahamu tu sisi watu wazima.
Sawa, KILLY, pengine labda kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza kwa sababu Kings Music ni lebo kubwa, Ali Kiba ni msanii mkubwa, hamkuwa labda na mikataba ambayo pengine ilitakiwa ifuatwe ili kufuata protocols za nyinyi kuondoka?
Kwa bahati nzuri ama mbaya sijui niwekeje, lakini hatukuwahi kusaini mkataba na Ali Kiba.
Okay.
Hatukuwahi kusaini mkataba na Ali Kiba, tulikuwa tunafanya kazi tu. Ni mtu ambaye Tunamshukuru sana kwa sababu ametumia pesa zake, umeona, na yeye mwenyewe alikuwa na vitu vyake muhimu, lakini akaona awekeze kwetu kidogo hicho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu, umeona, kuweza kutupush na sisi tusogee nini, lakini kimkataba hatukuwa na mkataba wote.
Ulizungumzia kuhusiana na kwamba mama ni chanzo cha wewe kuondoka kwa sababu ameona pengine labda haunufaiki na kile ambacho unakifanya, lakini hiyo pia imekuja kuzua pia mijadala mbalimbali, hata kwenye comments mbalimbali za mashabiki zenu wameendelea kutokuamini na kulipinga hilo kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Pengine mtufafanulie kiundani KILLY.
Acha niweke sawa hili swala.
Okay.
Kwenye maisha yetu sisi binadamu, sidhani kama kuna mzazi anapenda mwanaye labda pengine mzazi anategemea kupata vitu fulani kutoka kwa mtoto wake, anajua mtoto wake yupo kwenye career fulani, anafanya movement za kazi yake labda ya muziki na nini. Sidhani kama kuna mzazi anapenda kuona mwanaye apigi hatua, ama sidhani kama kuna mzazi anapenda kuona mtoto wake ana labda hadi yani, unajua mzazi ni mzazi, umeelewa? Anaweza akawa hajui muziki hata kidogo, lakini anajua vile vitu ambavyo vinatakiwa kwenye muziki. Umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Anaweza akawa hajui muziki hata kidogo, lakini akawa anajua vile vitu ambavyo vinavyotakiwa kwenye muziki. Nikisema kwenye muziki, sio kwenye muziki ulioimbwa, yani vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike kwenye ili kupush muziki. Mimi na Chidi ni family friends. Mimi na Chidi ni family friends. Kwao wananifahamu, kwetu wananifahamu, kwao naenda, kwao na vitu vingi tunavyofanya mara nyingi tunakuwa tupo wote, umeona. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunayo ya kwetu kichwani, sawa, lakini the situation is nikienda kwa kina Chidi, wazazi wake analalamika.
Yeah. Okay.
Chidi naye akija kwetu nyumbani, mama yangu analalamika. Hasa kwa wanatuchanganya, mbona wanakuwa hivi, mbona wanataka kutuingilia sisi kwenye kazi zetu. Najua sisi ni watu ambao hatupendi kuchanganya kazi na mambo ya familia, yani vitu viwili tofauti. Kwanza mix hivyo, sidhani kama kutakuwa kuna movement ya aina yoyote, yani huwezi kuchanganya kazi na familia, si ndio?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao hatupendi kuchanganya familia na kazi. Mimi nikamuuliza Chidi, kwa nini mbona mabi mkubwa, mbona kama wamechachamaa hivi, kuna nini? Au wanaongeaga wenyewe, si unajua je?
Yeah.
Kwa hiyo nikamwambia Chidi, hebu ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, hebu take your time, kakae chini na mama tena ukamuulize kwa sababu gani amekwambia hayo maneno ambayo umeniambia mimi, umeelewa?
Okay.
Na mimi nakaa chini na mama yangu tena nitamuuliza kwa sababu gani ameniambia hayo maneno nimekuhadithia wewe Chidi, ambao ukifananisha ni yanafanana. Sasa tukaa tunajiuliza hawa wanaongeaje kwani?
Okay.
Wewe inamaanisha wanakuwaga na discuss kuhusu maisha yetu, lakini which is good kwa sababu ni wazazi wetu, si ndio?
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo baada ya kumwambia Chidi hivyo, Chidi akarudi tena kwa bi mkubwa wake, na mimi nikaenda kutafuta muda nikae chini na mama, nimuulize mama, mbona Chidi kule mama yake akamwambia hivi na yeye huku unaniambia hivi hivi, kwani nyinyi mnaongea nini na mama yake Chidi? Unaona?
Okay.
Hebu nipe sababu. Nikamwambia mama, hebu basi tupeni sababu, hebu tupeni sababu, maana mnaongea vitu ambavyo vinafanana. Umeona? Tupeni sababu kwa nini mnaongea hivyo. Umeona? Basi mama yangu mimi akanipa sababu, nikamwambia nipe sababu tatu, lakini akanipa sababu zaidi ya tatu. Umeona?
Okay.
Mwisho wa siku ikabidi tu niiname hivi, kwa sababu walivyokuwa wananiambia, japokuwa sio vyote, lakini vitu kama vitano hivi ambavyo mimi pia ninavyo kwenye kichwa changu. Ibidi niiname tu nisiongee kitu, kaambia mama, nimekusikia sawa, ngoja tutafakari na sisi wenyewe, kwa sababu hii ndio kazi yetu. Nyinyi mkiwa kama wazazi mnataka kuona sisi tunafanikiwa, tunapiga hatua. Kwa hiyo it's okay, nimekuelewa mama yangu, ngoja nikae chini mimi mwenyewe pia nifikirie, kwa sababu mimi ndio nahusika na mimi ndo naimba, mimi ndo kazi yangu. Mama yangu wewe unategemea mimi ndiye kufanikiwa, nikusaidia nayo. Kwa hiyo niachie muda kidogo.
Okay.
Umeona? Kamalizana na mama hivyo. Chidi naye akanipigia simu akaniambia, Chidi, wazazi wetu akanambia KILLY, wazazi wetu hawa watakuwa inaonekana kama walikaa chini wenyewe waliongea hivi, kwa sababu wanaongea vitu ambavyo yani vile vile ambavyo hata sisi wenyewe tukikaa peke yetu tunavidiskasi, umeelewa?
Mm. Okay. Yeah.
Hawajui muziki wazazi wetu, lakini ni watu ambao tuna wanajua haso zetu sisi way back huko yani.
Mm.
Mfano kama mama yangu mimi hajui muziki, lakini ananisupport kweli. Yaani tokea nimeanza muziki zamani sana.
Okay. Mm.
Yaani na yeye ananisupport, yani anaweza kuniuliza vipi umerekodi nini nini umefanya hiki hiki, lakini hajui muziki yani. Kwa sababu lakini ameshajua hii ndo kazi yangu, kwa hiyo anapenda kunihamasisha, anihamasisha ili niweze kuwa na juhudi zaidi.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo Chidi bana anakuja kuniambia mama ameniambia 1 2 3. Mimi nimeshika kichwa akili. Sielewi yani hawa sijui wameongea saa ngapi hawa. Umeona?
KILLY, ni kipi ambacho wazazi walikuwa hawakipati ama hawakioni kutokea kwenu ambacho kimewapelekea wao kuamua maamuzi hayo ama kutoa ushauri huo ambao nyinyi mmeuchukulia kwa 100%?
Wazazi wetu wanajua sisi tuko sehemu ambayo ni sehemu sahihi, kusema uongo, sehemu ambayo tupo na msanii mkubwa anajulikana East Africa, Afrika nzima hamna sehemu hiyo ALI KIBA. Unaona, walikuwa wako proud sana na kazi zetu na sehemu tuliopo, lakini akaja sio kwamba kuna unajua wazazi wao ni wazazi wao wamesema pengine labda umesema kuna vitu pengine labda walikuwa wanakosa nini nini.
Mm.
Mzazi ni mzazi, mzazi siku zote anatakiwa mtoto amsaidie, si ndio?
Okay.
Mama yangu mjane kwanza, sawa.
Mm.
Mimi mama yangu mjane, baba yangu mimi alishafariki muda mrefu tu.
Okay, pole sana.
Kwa asante sana. Mimi niko na mama yangu muda mrefu, tunapambana, tunahangaikia maisha ili tuweze kufanikiwa, tuweze kulea familia yenyewe, tuweze kujisimamia wenyewe, sawa.
Mm. Mm.
Chidi ana wazazi wake wote wawili wapo, lakini mama yake ni mgonjwa. Yaani ni mgonjwa, yani mama yake ni mgonjwa, kuna vitu yani anakuwa sometimes anakosa hivi, anamisha, anatamani kumwambia mtoto wake hivi, lakini wamekuwa watu kusisitiza mara kwa mara.
Okay.
Umeona? Yaani wamekuwa watu wakisisitiza mara kwa mara. Basi mimi nikamwambia hebu tuacheni sisi sasa, kama sisi tukae chini tujadili hilo swala, tupeni muda kidogo.
Okay. Sawa.
Umeona? Kwa sababu yani tulikuwa tunajiuliza kwa nini mnatusisitiza, hebu tupeni muda kidogo.
Yeah.
Mimi nikakaa na hili swala, huwezi kuamini tumekaa na hili swala almost kama mwezi mmoja na nusu kufikiria tu ili tuje kufanya uamuzi ambao uko sahihi.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kwa upande wetu sisi binafsi
Sawa sawa. Sawa.
hatujakurupuka kabisa kuamua, kwa sababu kwanza ni swala ambalo wameanza kulizungumza wazazi wetu.
Mm.
Sio kwamba sisi tulikuwa tuliona, tulikuwa tunaliona, lakini kweli mama ni mama, mama anakuja kukupa nguvu ukiwa kama mtoto wake ya kuendelea kumove, ya kuendelea kupambana zaidi, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo tukakaa nalo tukakaa nalo hili swala kama mwezi mmoja na nusu hivi, tumefikiria sana.
Mm.
Kwa hiyo uamuzi tuliofanya, niwaambie tu Watanzania, hatujakurupuka, ni maamuzi ambayo tumeshare na wazazi wetu waliotuzaa sisi, sawa, waliotuzaa kabisa, yani tumeshare nao, yani idea.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo baada ya wao kutuambia na sisi kuja kufikiria mwezi mmoja na nusu, sidhani kama tumefanya uamuzi ambao hauko sahihi kwa upande wetu sisi, tuko sahihi.
Mm. Sawa sawa. Kuondoka kwenu Kings Music KILLY kunaonesha kutoa majibu kwa mashabiki mbalimbali kwamba inawezekana mmehamasika na baadhi ya wasanii ama wasanii ambao wameondoka kwenye lebo zao na kuonyesha mafanikio, kitu ambacho kinatafsiri kwamba pengine labda mmehamasishwa na hilo, lakini mmesahau kwamba mafanikio ni kitu cha process, kwamba pengine labda mmeondoka mapema sana kiasi kwamba mmejikuta mnahisi mmekuwa na kutoka kwenye uongozi ambao pengine ungewapeleka mbali zaidi.
Kwanza kabisa niwapende kuwaambia Watanzania kwamba Tanzania na mafans wetu ambao wanasupport muziki wetu,
Okay.
sisi kwa ALI KIBA ujue tuko muda mrefu sana, sidhani kama wanajua Muda mrefu sana, tuna miaka almost kama miaka 4 kama sio 5.
Mm.
Okay.
Lakini ya tumeanza kutoa kazi sio mbali sana, lakini tuko muda mrefu sana. Kwa hiyo wallahi billahi inakuwa pia mimi mtoto wa Kiislamu, na sio mimi tu peke yangu, hata Chidi pia.
Naam.
Si hatujashawishiwa na mtu bro, sio watu wazima, sio watu wadogo sisi.
Okay.
Sawa. Yaani mimi inaniuma sana nikisikia watu wanasema kumshawishiwa, inaniuma, naumia, lakini ndio utafanyaje?
Yeah.
Kwa sababu ndio maneno ya watu. Sisi hatujashawishiwa na mtu wa aina yoyote ile. Yaani watu wakae waelewe, ni sisi wenyewe maamuzi yetu kutokana na vitu na sababu ambazo tumejadiliana na wazazi wetu, na ni kweli kwa sababu ni za ukweli, basi tumeamua kumove. Yani it's just hivyo, yani iko hivyo, yani it's just simple tu like that. Yani hamna ugomvi, hamna yani hamna chochote, yani tunaheshimiana, tunaheshimiana, tunapenda mno na anajua kama tunampenda, ila hili swala limebidi tulifanye kwa sababu za kibiashara na maisha.
Yeah. Yeah, okay.
So yeah, so Kiba ni kaka yetu, tampenda siku zote za maisha yetu ya kwenye muziki. Ni mtu ambaye yeye mwenyewe alituonyesha, akatupitisha njia ipi kwa hivi wadogo zangu hivi na hivi. Tamu appreciate siku zote, yani siku zote, siku zote kabisa, yani siku zote za maisha yetu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeamua tu, kwani si maamuzi tu. Unajua sisi wa Tanzania bwana, sisi kwa nini tunapenda complicate. Unaweza kwa wazungu mbona hivyo tu, mtu akiamua kumove tena hata kama ana mkataba, yani anavunja mkataba, si hivyo, yani ni hivyo tu, mtu yupo huru kufanya kazi sehemu yoyote ambayo anataka kufanya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi ni binadamu, kila mtu yuko huru na haya maisha.
Okay.
Kwa hiyo just yani hivyo tu.
Yeah.
Kingine ni kwamba jambo hili la nyinyi kuondoka limekuja pia kuzaa vitu vingine vingi ikiwemo matatizo ambayo yanapelekea kuingiza hatihati, vurugu na mchakato mkubwa sana kati ya Diva na Alikiba na kadhalika. Na rumors zilizoko mtaani ni kwamba Diva pia ni moja kati ya sources kubwa za Chidi na KILLY kuondoka Kings Music. Tell us about hili swala pia, ukweli uko wapi kwenye hili na Diva kiukweli anahusika vipi kwenye hili, kwa niaba pia ya Watanzania ambao wanatamani kufahamu ukweli wa nyinyi kama pia mashabiki, kama wasanii ambao mnapendwa pia.
Kwanza kabisa ninapenda kuwa prove wrong watu wote ambao wanazungumza kwamba Diva anahusika kutushawishi sisi ama anahusika sisi katika kuama sijui nini. Hapana. Yaani naweza nikasema hapana, hapana, hapana. Wanamsingizia dada watu, alafu watu wajue wakumbuke kwamba unapomsingizia mtu hapa hapa duniani na mtu na Mungu analipa hapa hapa duniani. Dada watu kwanza si hatujaongea naye. Mimi sikufichi na almost na miezi kama mitatu mimi. Sawa, sijawahi kuwasiliana na Diva. Sawa. Muda mrefu sana.
Okay.
Hata the same pia kwa Chidi. Kwa hiyo tukisikia hivi inatuumiza sana, eti kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa naye karibu. No, hiyo sio sababu. Sawa. Yaani hajahusika kwa kitu chochote Diva. Diva hajahusika kwa kitu chochote. Yaani leo na approve watu wrong kwamba msipende kusikia vitu tu ama msipende kuentertain labda maneno yanayoongelewa kwenye mitandao, mara kuna hiki, mara kuna hiki. Ukweli waga wanaujua wahusika.
Okay.
Unielewa? Yaani ukweli waga wanaujua wahusika.
Yeah.
Sawa, yaani ukweli waga wanaujua wahusika.
Eh.
Hajafanya chochote. Sisi wenyewe narudia tena kusema sisi watoto wadogo.
Yeah.
Sisi tuna akili zetu timamu bro. Alafu tunajua tunachokifanya, tunajua tunataka kufika wapi. Sisi si watoto wadogo, yani watu wazima wenye akili zetu timamu. Diva hajahusika chochote, sisi tumeamua maamuzi tu.
Of course baada ya kutoka pia kunazo kauli ambazo pia hata Diva amejaribu kuzigusia leo kwenye moja kati ya caption zake kuhusiana na nyinyi kutabiriwa kuelekea Konde Gang, na wapo watu wanasema kwamba kuna fununu za kwamba mmepewa labda fedha ili mkajiunge na lebo nyingine, kwamba katika harakati za kujaribu kukuza muziki wenu zaidi. Tuambie kuhusiana na hili pia, KILLY likoje?
Jana nilikuwa nimekaa na Chidi usiku, nilicheka sana.
Mm.
Kuna sehemu niliona wameandika eti tumetoa eti milioni 20 20 eti tu kwa ajili ya kusaini mkataba, sijui Konde Gang sijui nini.
Mm.
Bro, si hatuendi Konde Gang, hatuendi anywhere. Tunasimama sisi kama sisi kwanza. Alafu pia kitu kingine, pia hatujasaini mkataba popote, yani hatujapewa milioni 20, hatujapewa chochote.
Okay.
Ni maamuzi yetu tu binafsi, yani ni maamuzi yetu binafsi. Hata Mwenyezi Mungu naongea hapa, Mwenyezi Mungu ananisikia kama naongopa, sawa, hatujapewa chochote. Mimi huwezi kunishawishi kwanza, mimi na akili zangu timamu, utanishawishi vipi wakati mimi najua hii ndio kazi yangu na hapa ndio sehemu ambapo nilikuwa nafanyia kazi?
Yeah. Mm.
Huwezi kunishawishi, huwezi kunishawishi hata kidogo, yani huwezi kunishawishi. ALI KIBA na uongozi wote
Yeah.
wanatujua sisi tabia zetu vizuri, sawa.
Mm.
Wanatujua sisi tabia zetu vizuri. Kama kuna watu hapo wanaongea labda vibaya kwa sababu sisi tumeondoka, mimi nilikuwa na wasii tu waache, sio fresh.
Mm. Okay.
Wanatujua sisi tabia zetu vizuri, yani in and out wanatujua yani vizuri tu. Tuna sisi tabia za kijinga jinga, tuna tabia za kishenzi. Ni watu ambao tunafanya kazi zetu tunajielewa, ila inapofikia kwenye maamuzi huwezi kumpangia mtu maamuzi yake.
Okay. Mm.
Sawa, wewe bro pia una maamuzi yako ambayo hautaki mtu yoyote akupangie, sawa, kwa sababu ni ya maisha ya kwako wewe binafsi, hayamuhusu mama, hayamuhusu kaka, hayamuhusu dada, hayamuhusu nani, yanakuhusu wewe mwenyewe.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo huwezi kupangia. The same to us, hatuwezi kupangia kwenye maamuzi yetu.
Mm.
Si tumeamua hivyo ndio tumeamua hivyo, in peacefully, hatuna ugomvi na mtu wa aina yoyote yani. Alafu ilimfuata mbona, yani unajua watu walikuwa wanafikiria sisi tumekurupuka tu, tumeongea tu, lakini tulimfuata in a good way, kwa sababu yule ni kaka yetu, tunamheshimu.
Mm.
Sisi tunamheshimu sana unajua ALI KIBA sana tu.
Okay, kwa.
Is our brother. Kwa hiyo tukaona itakuwa sio ni busara, itakuwa sio busara eti sisi Chidi tuseme tu tunaondoka hata kama hatuna mkataba bila kumwambia bro, sio fresh.
Sawa. Mm. Yeah.
Umeona, yule pia ni binadamu, alafu alitoa chochote ambacho amekitoa, alikitoa kwa ile ni jasho lake, alafu aliliwekeza kwetu.
Ili hizi yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima tumpe taarifa.
Sawa sawa.
Tukampata.
Hizi taarifa za kuhusishwa Diva kwenye uondokaji wenu zimekuja mara baada pia ya kugundulika ama kubainika kwa kwamba hata title ambayo ulikuwa ukiitwa wewe na Diva kwamba mwanae na kadhalika, ni jumba ambalo lilikuwa likiaficha mahusiano ya ALI KIBA na Diva ya kimapenzi ambayo alikuwa ni asiri. Kuna ukweli wowote juu ya hili?
Ukweli wa hilo jambo nafikiri labda umtafute Diva mwenyewe. Kwenye mambo hayo siwezi kuzungumza chochote, sababu mambo ambayo kwanza sio kazi yangu wala sio jambo ambalo linahusiana na kazi yangu.
Mm. Mm.
So kwa naomba tu labda kwenye hilo mtafute Diva mwenyewe.
Sawa. Pengine sasa Watanzania ambao wanasubiri kuona ujio, kwa sababu hapa katikati kuna makundi mawili kama sio matatu ya watu ambao wanasubiri kuona wapi mtafika kwa nia njema, na kuna ambao wanasubiri kuona wapi mtafika kwa nia ya kuona sasa si mmeondoka inakuwa vipi. You understand? Tell us kuhusiana na plan za KILLY na Chidi kwenye next projects na harakati za safari ya kuelekea mafanikio ya muziki wenu pia baada ya kuondoka Kings Music.
Kweli. Mimi napenda tu kuambia Watanzania na washabiki wetu, watu wote wanaosupport muziki wetu kwamba this is 2020 as usual. Mapambano yanaendelea kama mwaka ulivyoanza, na ndio plans ziko hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo watu wategemee videos kali, wategemee ngoma kali, yaani kama kawaida, yani as usual, vile vile ilivyokuwa. Yeah, tegemee tu back to back kumsikia KILLY anytime any day, muda wowote, umeona.
Mm.
Kwa hiyo watu wategemee kumsikia pia Chidi anytime any day, umeona.
Okay.
Kwa hiyo yani watu wategemee tu kwamba watu wategemee kazi, kwa sababu
Hivi ikitokea lebo kama WCB inamhitaji msanii kama KILLY ama Chidi kufanya naye kazi, kwa maana ya kuwa under record label ya Wasafi, mtakuwa mko tayari pia?
sisi ni wafanyabiashara bro, sawa. Sisi ni wafanyabiashara. Mfanyabiashara yote waga anaangalia makubaliano ya biashara, si ndio? Kwa hiyo kama sisi ni wafanyabiashara na mfanyabiashara waga anaangalia makubaliano ya biashara, ikaa chini sisi tukikubaliana na mapaka yetu kweli, tukisema kwamba okay, biashara iko hivi na hivi na hivi, Why not?
Mm. Okay.
Yeah, hii ni biashara bro. Hii ni biashara bro. Hii ni biashara, mimi ni mfanya biashara, yani muziki ndio biashara yangu mimi ambayo napambana naipambania ili niweze kufikia malengo, saidie nyumbani, saidie familia, nini hivyo. Yaani sisi ni wafanya biashara na sababu iliyotufanya tumove ni ya kibiashara, na biashara sana sana biashara na familia. Yaani biashara na maisha, I mean.
Okay.
Biashara na maisha. Yaani sababu za kibiashara na maisha. Kwa hiyo it's okay. Sio huko tu nilipopataja. Hata mtu yoyote yule akisema eti tukae chini tunafanya biashara hivi nini, sisi tunakubali tunafanya biashara, lakini kwa makubaliano yetu ambayo sisi tunataka.
Okay. Okay.
Sawa. Ya, kwa makubaliano yetu sisi ambayo sisi tunataka, biashara tumeielewa, hii biashara hii.
Cheed na KILLY sasa hivi mnasimama kama kundi ama solo artist kwa kila mmoja na kazi zake?
Cheed na KILLY sasa hivi wanasimama kama solo artist.
Okay.
Solo artist.
Sawa.
Ya, ni wasanii ambao wanajitegemea wenyewe.
Basi sawa KILLY, mimi nashukuru bana, thanks for your time, na nafikiri pia Watanzania kupitia maelezo yako pia wataelewa kile ambacho kimetokea na kinachoendelea pia kwenye muziki wenu. Mimi nikutakia kila la heri bro.
Nashukuru sana bro, asante sana kaka.